Tunategemea neno lake ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi na kwa karibuni. Uwe imara, uhifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia, furaha yangu, taji inangoja. Uwe imara.
Amen.
Amen.
Amina. Amen. Taka a louder amen than that. Wale wa nje wakuje. Amen.
Amen.
Asante sana Chadwick kwa wimbo huo. Unatukumbusha kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuwa tuweze kuhifadhi imani yetu. We should not be found wanting. Tukipima kwa ratili tupatikane tuko kwa namna ile ambayo inafaa. Kabla tuende kwa another request, tungependa kuenda kwa wimbo namba 15. Nilikuwa nimeiweka ikaekae kidogo ndio tuendelee kujaa, tuimbe tukiwa wengi. So nena rohoni Yesu. Speak to my soul Jesus. Kila siku unene kwa upole. Kwa hivyo tunapoimba tunaambia Yesu anene nasi, but do we listen? That is the question. Have we ever found some time to listen? Okay, kwa hivyo mweze kunena na Yesu. I saw a certain children's story mahali inaonyesha picha Yesu amekaa kwa meza yako ya breakfast, anakusubiri hata umuongeleshe kama dakika moja, lakini unaharakisha, nasema Yesu bariki siku ya leo, unatoka unaenda. When Christ is there to want to speak to us, to have a conversation with us, we do not have enough time with him. So when you sing this song, tunaposema nena nasi, let's create time with and speak to Jesus one on one. Amen?
Amen.
Haya. Nena rohoni Yesu, nena kwa, that's the tempo, eh? Hiyo ndio, it's a 6-8 song. Nani achagua, you're the one, eh? So I know that's how it's supposed to be sung, sivyo? Nena rohoni Yesu, nena kwa upole. Tuimbe, nena.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa,
sifa zako Bwana.
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wapendo, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Sasa nena.
Nena kwa wana wako, waonyeshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi.
Chorus kila mtu kila siku.
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wapendo, daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno, huachwi upweke.
Haya, stanza ya tatu ningependa tuimbe hivi. Ningependa the congregation alone muimbe the first two lines. Nena kama zamani ulipoitoa sheria yako takatifu niweke pia. So speaking about the love, sisi sasa tuwajoin nipate kutukuza kutoka hapa mbele. So be ready congregation to your voices. Nena kama zamani. Nena kama, all voices sing. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu niiweke. Very nice. Tuingie nipate.
Nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Very nice. Hii imetokea vizuri. Chorus kila mtu.
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wa pendo, daima utashinda uhuruni wako.
Daima.
Nisikie maneno, huachwi upweke.
Sasa sisi tuambie wale amen. Amen. Sisi hapa mbele tuambie amen.
Amen. Amen.
Ameimba vizuri sana. Asante, naona program inataka kuendelea. Labda kama kuna wimbo tutaimba kabla tutoke hapa mbele. Asante.
Asante sana waimbaji. Pengine pamoja na wale ambao msimame hapo hapo tu. Kwa wale ambao wako nje na wale wengine ambao wako kwa compound katika mkutano ambayo haijatangazwa, tunaomba sasa tuanze pamoja, na nitauliza wale wako ndani tusimame, waimbaji watuongoze na wimbo 170.
Tuimbe kwanza.
170. Kama hauna sababu ya msingi kabisa, simama na hakikisha umeimba, na hakikisha hii wimbo sikia maneno yake, kama kweli jina lako limeandikwa, na likiwa limeandikwa, limeandikwaje? Ni mzuri utafakari. Na hayo ndio tunaenda kujifunza hapa. Tunakumbushwa tena. Waimbaji, uwanja ni wenu.
Asante sana kwa hiyo. Kama jina letu limeandikwa, ama jina langu sio letu, jina langu limeandikwa. Je, jina langu limeandikwa? Hata dhambi zangu zikiwa nyingi kama mchanga, litakuwa limeandikwa. So iko na aspect of forgiveness, na najua inaunganika na somo ambalo litakuja mbele yetu. So siitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini. Hivyo ndio inaenda. So si itafuti, sing.
Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje?
Second stanza, dhambi zangu.
Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha, kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe. Ilivyo theluji limeandikwaje Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje?
Mji mzuri sana.
Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo walio na mavazi safi, limeandikwa sasa.
Wa majumba walipo
Jina langu huko limeandikwaje?
jina
Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje?
Turudie chorus again. Limeandikwa pole pole.
Limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje?
Asante.
Tunaomba tukiwa hivyo. Baba Mtakatifu, tunasema asante vile umekuwa nasi tangu asubuhi, na sasa wakati huu ambao tumetoka kupata chakula cha mili yetu, tunaenda kupata tena, kuendelea kupata chakula ya kiroho. Tawala mkutano, tujifunze pamoja na utuelekeze katika neno lako, tuweze kujua vile hata majina yetu yameandikwa, tuweze kujua kuhusu hukumu unapotuchunguza. Endelea kutusaidia katika maisha haya, na mtumishi wako Elder Babu wakati anaenda kutuelezea, Baba, mtumie vile umekusudia, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante. Ni wakati nani anakumbuka topiki ya leo? Nani anakumbuka? Hatujui. Nani anakumbuka topiki ya leo vile tulisikia matangazo? Aha. Aha. Mimi naona mtu mmoja tu. Wa pili. Hakuna mwingine? Ni wengi. Sasa ni wengi. Sasa vile mimi naona tunaenda kujifunza, tuwe katika darasa. Hata mimi naomba vijana wetu, unaona wanacheka, hata hawako na sisi. Unaona? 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 Wakati mwingine usikuwe unakubali mtoto wako akalishwe mahali kama hapo. Please. Hebu mkuje pande hii. Unajua mnaongea na hamuone tunaongea. Mkuje hapa. Muwe mbele ya hii pila, hii pila hii. Hii pila. Nakumbuka kijana mmoja ambayo alianguka kutoka juu. Alikuwa anafuata mambo ya nje na ya ndani. Na tena wale wako nyuma hizi pila mbili hizi, tafadhali, unajua ni class, wakuje mbele unless uko na sababu yako kabisa. Lakini kama ni kusoma pamoja, tuwe pamoja, kuwa mbele ya hii pila, hii pila hii, usiwe nyuma ya hiyo pila tafadhali, naomba. Na mtu akisema tafadhali, tunafanya haraka haraka. Tunataka kukula, appetite ni mingi. Tuko na appetite ya kiroho. Acha tukue na appetite. Asante. Mimi tukiwa hapo nimeongea na Elda, na tukiwa pale niseme hii topic hii yenyewe sasa niko na appetite, na tumeongea na yeye, mimi nimemkaribisha. Na wangapi wako na appetite kama mimi wanamkaribisha? Tuletee, unaona, karibu, karibu. Karibu Elda.
Happy Sabbath. Happy day. Basi ni masaa mengine mazuri, tunaenda kujifundisha. Hii ni Bible study na topic ni investigative judgment. Na tena naamini ya kwamba hii topic tulizungumzia about 2 weeks ago, wale mlikuwa, lakini nimekuwa requested tena tuweze kuipitia na kuna mambo fulani hatukuyafikia hii leo, tuone kama tutamaliza, kisha tupatie the Department of Health enough time watuletee jinsi walivyopanga katika hii siku ya leo. Mzee, ningependa ufungue Matthew 7:21. Hiyo that's opening. Then ndio sasa tuendelee kutoka hapo, tutaendelea. Sitaenda kuyapitia yote, lakini tutataja zile sehemu hatukuweza kukava wakati ule.
Matthew 7:21.
7:21, yes mzee.
Biblia inasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yes, kumbe sio sisi sote wale tunasema Bwana Bwana tutaweza kufanya nini mzee?
Tunaweza ingia mbinguni
Tutaweza ingia mbinguni. Na ni kwa nini?
ama sisi?
Na ni kwa nini basi kama tumekuja hapa Sabato tunasema Bwana Bwana, lakini inapofika sasa kwenda mbinguni hatufanyi nini? Hatuendi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Tunakuja hapa tunasema sisi ni Wakristo, tunataja jina la Bwana Bwana Bwana, lakini sio sisi sote tutaurithi ufalme wa nini? Ufalme wa mbingu. Hilo ni swali limewekwa close kwa sisi tuweze kujiuliza ni kwa nini. Hiyo mtajibu wakati wake ikifika. Alafu msio utanisomea hiyo 2 Corinthians 5:10.
Wakorintho wa pili ngapi mwalimu?
Wakorintho wa pili 5:10. What is investigative judgment? What is investigative judgment? Mtu unaposikia ate mtu unafanyiwa investigation ama pengine kuna jambo fulani limetokea, unasikia ate police wanaomba muda ili waweze kwenda kufanya nini? Kufanya proper investigation, wasilete usaidi ile haitoshi kuhukumu huyo mtu. Yes mzee.
Wakorintho wa pili 5 Mstari wa 10, Biblia inasema maana sote ni lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apokee anayostahili kwa matendo aliyofanya wakati alipokuwa anaishi duniani, mema au mabaya.
10. Au mabaya. Mnasikia hiyo? Kila mtu atafanya nini? Itampasa sisi sote kuidilishwa mbele ya kiti cha hukumu. Hakuna mwenye atapitia katika hiyo kiti cha hukumu. Hapa tuko na sehemu, watu tumegawanywa katika sehemu kama tatu hivi. Watu tumegawanywa katika sehemu tatu hivi. Number one inasema the wicked who rejects God's authority. The wicked who rejects God's authority. Number two, genuine believers who trusting in the merits of Christ through faith live in obedience to God's law. And the third one, those who appear to be genuine believers but are not. Hizo sehemu ngapi tunaenda kuangalia? Ni sehemu tatu. Msiofungue hiyo Daniel 7 9 and 10.
Unasema mwalimu?
Daniel 7 9 10.
Nani?
Daniel 7 9 and 10.
Sijakupata.
Daniel 7.
Oh, Daniel. Oh, Daniel.
Yes.
Daniel
7,
7.
9 and 10.
Biblia inasema Daniel 9, 7 and 10.
7, 9, 10.
Oh. 7, 9 and 10.
Yes.
Biblia inasema, nikawa bado naangalia, viti vya enzi viliwekwa hapo, kisha mzee wa kale na kale akaja akaketi. Alikuwa amevaa vazi jeupe kama theluji, nywele zake zilikuwa kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa cha miali ya moto, na magurudumu ya kiti chake yalikuwa na moto uwakao. 10.
10.
Kutoka kiti hicho kijito cha moto kilibubujika kikatiririka. Maelfu walimutumikia na mamilioni walisimama mbele yake. Mahakama ikawa tayari kwa kikao na vitabu vilifunguliwa.
Hizi vitabu zinafunguliwa sasa, hizi ni za kila mmoja kulingana na vile alikuwa anafanya nini, alikuwa anatenda. Sasa tunapokuja katika maisha haya tunapoishi sasa saa hii, hata hapa kanisani tuko na kitabu, si tuko na church register. Ukipotea kama miezi 2 3 hatukuoni Vero uko wapi, tunauliza Vero ako upande gani, hatumuoni. Hebu angalia katika hizo groups, ana belong to which group? Group 822. Hebu muangalie kwa 22 kama ana participate. Kwa hivyo sasa hii kitabu kinapofunguliwa, hizi vitabu vinapofunguliwa, vinafunguliwa kuchunguza watu mienendo yao, na mtu unapata hukumu kulingana na jinsi ulivyokuwa unafanya kwa mapenzi ya Bwana ama kwa mapenzi yako wewe binafsi. Sasa tukitoka hapo mzee, tunaingia kwa hii number 1. This judgment is not for the benefit. Why then a pre-Adventist investigative judgment? Ni kwa nini sasa hii investigative judgment inakuja? This judgment is not for the benefit of the Godhead. It is primarily for the benefit of the universe, answering the charges of Satan and giving assurance to the foreign creation that God will allow into his kingdom only those who truly have been converted. So God opens the books of record for impartial inspections. Sasa Mungu hawezi kuruhusu kila mtu yule anamuita Bwana Bwana aweze kuingia wapi? Hawezi kuingia katika ufalme wake. Wale wanaingia huko ni wale thoroughly wamekuwa thoroughly investigated, mpaka ametoseka ya kwamba hii timu sasa imeiva kufanya nini? Kwenda mbinguni. Kwa hivyo sasa letu sisi hapa ni kujitayarisha, kujiandaa kwa ajili ya, tunajua kila mtu anajua tu hukumu iko mbele yake. Na hii hukumu itaanza lini? Hii hukumu vile tuko hivi inaendelea ama itakuja hapo baadaye? Hiyo hukumu inaendelea mzee ama itakuja hapo baadaye? Hukumu inaendelea saa hii ama itakuja baadaye? Hiyo hukumu inaendelea ama itakuja baadaye? Nani atajaribu? Unajua hii ni darasa, sio mahubiri. Yes ndugu. Kuna mic hapo upelekea yule ndugu.
Leo tunaenda wapi? Mzee tusaidie na hiyo. Tusaidie na hiyo mic. Yes.
Revelation 12, 20 verses 12 ni kama ina emphasize the book of Daniel hii yenye tumesoma. Because tumesoma 9 and 10 of 7 Daniel. Inasema, I watched, tuanze na 10. A fiery stream issued and came forth from before him, a thousand, a thousand thousands ministered to him. Those are the angels who are ministering.
Yes.
Na seraphim and cherubim. Then 10,000 times 10,000 stood before him.
Yes.
So hao wenye wamesimama ndio Revelation 20 verses 12 inajibu. Inasema, and I saw the dead, yeah?
Yes.
Small and great, standing before God, and the books were opened.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapo the people who are being judged are those who are dead. Ukikufa yako imeisha, judgment yako inaanza. Hivyo ndio mimi naelewa.
Asante Chadwick. Hiyo mtu unapokufa si rekodi yake inatolewa. Mtu unapokufa namna hii, tunakusoma historia na chapter yako tumefanya nini? Tunaifunga. Sasa hakuna mahali ingine tena tutakuja kusoma hiyo historia. Hiyo historia sasa ndio hii inatokea hivi sasa katika hiyo 20 Revelation 20 verses 12, vile ndugu ameisoma hapo vizuri. Na wale kuna jambo moja hapo nataka kuulizia. Hapa kunaonekana kuna umati. Kuna umati mkubwa uko hapo among the hapo kwa hukumu. Kuna timu ya watu fulani wako kule kwa ajili ya kusaidiana kuhukumu hao wengine ambaye walikuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaposoma hiyo Revelation 20 verses 4. 20 verses 4 juu ya judgment of the wicked. Revelation 20 verse 4 mzee. 20 verse 4.
Ufunuo 20 mstari wa 4. Biblia inasema Ufunuo 20 mstari wa 4, Biblia inasema, kisha nikaona viti vya enzi na watu walioketi juu yake.
Yes.
Watu hao walipewa mamlaka ya kuhukumu. Niliona pia roho za wale waliokuwa wamenyongwa kwa sababu ya kumshujudia Yesu na kwa sababu ya neno la Mungu.
Yes.
Hawa hawakumwabudu yule mnyama na sanamu yake wala
Asanti mzee, asante mzee. Hapo ni sawa, utaongeza baadaye. Tumeweza kuona ya kwamba wale wamehusishwa katika hukumu wa kuhukumu the wicked one ni wale hawakufanya nini? Ni wale hawakufanya nini? Wale wamehusishwa katika hukumu. Wamehusishwa katika hukumu. Ni wale hawakujiingiza katika alama ya nini mzee?
ya mnyama.
Alama ya mnyama. Twende First Corinthians. Sasa tumeweza kuona ya kwamba hapo kila mtu sasa tunataka tushike ya kwamba the saints wale ndio watasaidiana kuhukumu wale wengine hawakufanya nini? Hawakusikiza neno la Mungu na hawakulishika vizuri. Hapo tumeelewana. Aya, First Corinthians 6:2 and 3.
First Corinthians
6:2 3.
First Corinthians, asante, niko hapo chapter 6
Chapter 6 verse 2 and 3.
2 and 3, Biblia inasema, je, hamjui kwamba watu wa Mungu watauhukumu ulimwengu?
Yes. Hilo ni swali tumeulizwa, hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu?
Ikiwa basi ulimwengu utahukumiwa nanyi, kwa nini hamstahili kuhukumu hata katika mambo madogo? Je, hamjui kwamba licha ya kuhukumu mambo ya kawaida ya kila siku, tutawahukumu hata malaika? Mwisho wa kunukuu.
Asante, asante mzee. Sasa nafikiri hapo tumeweza kuona ya kwamba tumehusishwa, wale watakatifu watahusishwa katika hukumu huu, na tena kuna mambo mengine madogo madogo, kama pengine unaona ndugu yako anaenda out of his way, na wewe unajua tu huyu hapa bila anaenda si vile, lazima nifanye nini? Lazima nimzungumzie, nimwambie ya kwamba hapa ndugu na kanyaga si mahali pazuri. Ndio sasa tunasema kuwa the brother's keeper. That is, hapa sasa ndio unakuwa the brother's keeper. Huwezi kuwa hapa leo, kesho tena upatikane huko mahali pengine pasivyo na kulingana na utaratibu wetu kama Waadventista. Kwa hivyo sasa tusije tukawa hapa Sabato, lakini tukiwa nje ya Sabato yale tunatenda hata watu wanauliza huyu naye anaenda kanisa kweli ama namna gani? Hapa mahali anapatikana ni pazuri, pakosefu. Kwa hivyo sasa kuna mambo mengine madogo madogo vile Biblia imesema tutarekebishana sisi wenyewe kabla ya huo muda kufanya nini? Kabla ya huo muda kufika. Kwa hivyo sasa tunapokuwa Wakristo tuko na jukumu la kurekebisha wenzetu wale tunaona wanafanya nini? Wanaenda nje ya mapenzi ya Bwana. Kufika hapo, naamini kama kuna swali ama kuongeza kidogo, naona hii time yetu inakimbia sana, halafu ndio tuendelee. Kuongeza ama swali?
Mimi niko na swali.
Yes mzee.
Swali yangu ni mahali Brother Chadwick, sijui kama analielewa vizuri. Okay, kuna hukumu na uchunguzi ni vitu tofauti. Unajua wakati investigation inafanywa, nakumbuka kwa mfano wale ambao wako hapa prison ya Industrial ni wale ambao kesi zao bado zinachunguzwa. Kuna wengine wamepelekwa sasa kamiti, ni wale wamehukumiwa. Sijui kama mimi naelewa hivyo. Sasa sisi bado tunachunguzwa, eh? Ama ikifika siku hiyo ndio sasa vitabu zitaendelea kusomwa kuona matendo yetu vile tulikuwa tukifanya. Na siulize facilitator, nataka niulize congregation, ndio mahali tunatembea huko tuweze kusaidia hata watu wengine. Sijui kama mmesikia swali yangu. Mmesikia swali yangu? Wangapi wamesikia swali yangu? Bas, munisaidie.
Soita.
Kwangu hiyo swali ambaye ameuliza, nafikiria sisi tungali tunachunguzwa, maana katika uhai wetu kuna mahali ambaye tunafanya ambaye kinyume. That is why we are a brother keeper.
Na wale ambaye bila amesema ya kwamba wako Kamiti, wanasema they are in maximum, that already wamefanya nini, kesi yao iliondolewa, lakini watafanya hapo daima au waende kinyonge. So as we are still living and we still do the wrong thing, God is still watching us. Wale faili yao imefungwa ni wafu peke yao.
Kuna mwingine? Aha, ule.
Okay.
Na sijui anasema jambo tofauti na hilo ama ni tofauti na hilo ama una okay.
Okay, nilikuwa tunataka kuongeza kidogo kwamba umeuliza vizuri, because most of the time huwa we don't differentiate the judgment and investigative judgment. Tumesomewa pale Revelation kwamba we will judge the angels, and those angels are fallen angels, not just any other angel. The fallen angels who fell with Satan, we will judge them. And those whose names were never written in the book of life, those are the ones we will judge. It is not an investigating thing, no. It is just that it will happen in the period of their 1,000 year. While we in heaven, ndio unaonyeshwa kwamba ni kwa nini Kasereka hayuko hapa. Unashika? Now, that is not an investigative thing. Ni ile ambayo unaonyesha ni kwa nini hayuko. Then kwa Revelation bado pale Yohana anasema kwamba tutasema kwamba kweli Mungu ni nini? Mungu ni mwenye haki. But investigative judgment inafanyika kwa wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Na kitabu chako kinaandikwa kwa jina lako kinaandikwa kwa kitabu cha uzima when, yani the day a person receives or accepts Christ, the day ambayo anakubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu, jina lake linaandikwa kwa nini? Kwa kitabu cha uzima.
Kwa kitabu ya uzima.
Lakini pia kuna vitabu vingine viwili. Now, vile vitabu viwili ambavyo moja ni matendo mazuri na kitabu kingine ni dhambi ambazo tumekuwa tukifanya. Kama kunacho dhambi ambacho hujawahi kiri, sasa hile na tendo jema na jina lako katika kitabu cha uzima, hiyo ndio investigation ambayo inafanya nini? Inafanywa. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hujawahi kiri Yesu Kristo, hakuna investigative judgment kwako. Asante.
Patia ndugu lao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana swali ambalo limeibuka. Limeweza kuleta utofauti kwa sababu tunapozungumzia hukumu, hukumu iko katika vitengo viwili. Kuna hukumu ya kwanza ambayo tunaiita investigation ama hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi ilianza kipindi cha 1844 wakati wa disappointment, wengi walivyokuwa wanatarajia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na basi hapo hawakuelewa ni nini haswa kilichoweza kufanyika. Hapo ikaanza hukumu ya upelelezi. Petero wa kwanza 4:17, ya kwamba hukumu inaanza ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Basi hapo ndio hukumu hiyo ilipoanza, na hiyo hukumu inaendelea mpaka hivi sasa, mpaka kipindi hicho ambacho nimesikia mmoja akitaja pa. Kuna kipindi ambacho cha miaka 1100 millennium, na hiyo kipindi ni kile ambacho Wakristo wataweza kuingia katika Jerusalemu ambayo Yesu aliweza kuandaa. Tuonyeshwe vile amesema, ni kwa nini fulani hayuko hapa? Malaika walioanguka ni gani? Shetani aliposhuka alidanganya theluthi, wakateremka na wao. Mnanipata vizuri? Na wale theluthi ambao walianguka tutaweza kuonyeshwa vile walivyoasi utakatifu wa mbingu. Hivi basi miaka 1000 itakuwa ni kuweza kuona hukumu ya Mungu vile ilivyo kamili mbele za wale ambao watakuwa wamefika kule mbinguni.
Si ya kwamba sisi tunahukumu, lakini tunaoneshwa tuweze kuelewa hukumu ya Mungu ni ya haki. Lakini kwa sasa hivi hukumu inayoendelea ni ya upelelezi, ya uchunguzi. Ilianza kufa katika hali ile, advocate akiwa ni Kristo Yesu ambaye yuko mbele za Baba, anayeendelea na nini? Na kesi. Hivi nasema nini? Kesi ile ambayo Yesu anaendelea ni ya kutupatanisha. Waliokufa bila kupatanishwa ndani ya Kristo hawezi kuwa wameweza kupata nafasi ile ya kurithi uzima milele. Hivi basi aliye hakimu ama advocate wetu ambaye ni Kristo yuko mbele za Baba, anaendelea na hiyo huduma. Wewe unayeishi wakati unapoendelea kuasi ndani ya Kristo, ni swali ujiulize, ni huyo Kristo unamrudisha kwa msalaba kana kwamba ile kazi anayoifanya sio nzuri ama haipendezi. Kwa hivyo ni muda wa pekee sana ya mtu kila moja kujiuliza, ni kweli Yesu anaendelea kunifanyia kazi hii ya upatanisho, niko ndani yake, ama mimi nimemrudisha kwa msalaba kwa kuendelea kuasi na kutenda dhambi? Hivi ni vizuri tuweze kuelewa kwa upana. Ndio sababu saa hii tunaishi. Nashukuru sana mzee amesema kwamba tunakumbushana, ndugu yangu, unapokosea unamrudisha Yesu kwa msalaba. Unapofanya hivi unamtoa Yesu kwa huduma ile anayofanya mbinguni, unamweka kwa msalaba, mwage tena damu nyingine. Hivi basi ni vizuri usirudi katika ile hali ya kumweka Yesu kwa msalaba, bali mtazame advocate wa pekee yuko mbele za Baba, anaendelea kufanya huduma ya pekee, anatutetea kwa sababu tulizaliwa dhambi, tumeweza kuishi katika ulimwengu ya dhambi, na anaendelea kutupatanisha. Wewe unatengeneza njia zako upate sehemu katika ile upatanisho ama namna gani?
Asante Pastor kwa kuongeza vizuri na kujibu katika upande huo. Naamini our time is up, lakini kabla mzee hatujamaliza, ningependa ucomment kidogo kule mahali unaona ni heri uweze kucomment, usifungiwe nje tafadhali.
Asante. Katika kanisa letu hili, na nikisema kanisa letu hili nisieleweke ni kama Umoja SDA Church. Nataka ni comment hii Wakorintho wa kwanza 6 hii verse 2 na 3. Eti mimi nikikosea kama Elder Dianga pale, si vyema tuende mahakamani, si vyema. Eti hata hamwezi kuhukumu hata katika mambo madogo ya kawaida. Kama Mkristo na Mkristo, Muadventista na Muadventista, sio vyema tupelekane kotini tukikosana. Tuko na system yetu ya kutatua shida kati yetu. Ndio kwa maana Mungu alisema ndugu yako akikukosea ati ufanye nini? Yesu alisema ati tufanye nini? Ati umwende ukiwa peke yako useme umenikosea. Akikataa unaleta wa pili, akikataa unaleta watatu, na hauchukui mtu yoyote. Akikataa ambia kanisa. Hiyo ndio system yetu. Ambia elders, hii jambo litaweza enda fika baraza ya kanisa, hii jambo litaweza enda fika business meeting. Akikataa mpaka hapo, sasa ndio acha dunia itamfundisha. Lakini sisi hatupelekane kotini, tuko pamoja. Pengine nipelekwe kotini na mtu mwingine, lakini mambo yetu tunasuluhisha ndani ya kanisa, system yetu. Na ndio Yesu anasema ikiwa wale wengine watakupeleka, ikiwa kweli we ni Mkristo halisi ama unawekewa mambo, yeye ndio atakupatia mambo ya kusema huko. Hiyo ndio nilikuwa nataka niongezee, na Mungu awabariki.
Asante sana mzee kwako.
Na ndio mnaona, acha niseme hivi, ukisikia kwa mfano mimi na William, mimi nimepeleka William kotini, ni vizuri kanisa initenge kwanza, alafu tuende huko. Lakini hatukubali watu wapeleke mambo yetu kwa watu ambao Wanafanya mambo sio vile kanisa inapanga.
Inafanya.
Asante.
Asante mzee. Nafikiri hapo hiyo 1 Corinthians 6:2 and 3 imetuweka sawa kujua ya kwamba sisi wenyewe kuna matatizo yetu kidogo kidogo yale tunakosana hapa na pale hivi. Tunaitana, tunaketi, sisi ndio sababu tunaitana ndugu na dada. Tunaitana pamoja, tunaketi, tunaomba, kisa tunasema ni nini kinakutukosanisha hapa katikati. Kabla hata watu wengine hawajajua kama Fero pengine mlikosana na fulani. Hiyo mambo mnasuluhisha peke yenu. Ikishindikana kuna formula, ikishindikana unaita mwingine, unakaa wawili watatu. Na ikishindikana sasa hiyo unaileta sasa kwa wazee. Wazee wakiitatua naye ikishindikana sasa hiyo ndio mzee amesema hiyo tunaiachilia sasa, tunasema sasa kama hamsikii vile sisi tumejaribu sehemu yetu. Tunaachana na nyinyi, lakini sasa tunaweka minute chini ya kwamba fulani na fulani tuliwazungumzia kuhusu jambo hili, lakini hawakutusikiza, waligo ahead. Kwa hivyo sasa hatuko tu hivi, tuko hivi ili tuweze kwenda katika safari hii, na safari hii inatuhitaji sisi sote tuweze kuwa wakamilifu, na kila wakati kama ni jambo fulani limetokea la kututenganisha sisi wenyewe, tunafanya nini? Tunaketi, tunaongea kama watu wangwana na tunamaliza, na maisha inafanya nini? Maisha inaendelea. Ndio sasa unaona sometimes tukiwa na Pasaka hapa tunakuanga na siku ya kujihoji. Ile siku ya kujihoji for 90 days ulikula Pasaka the other time, hii 90 days ni siku nyingi sana. Ende ikawa mmekwaruzana na mwingine jirani, mwingine mmekwaruzana hapa kwa sababu ya kuchota maji kwa plot. Mambo mengi yale madogo madogo tu wewe unaona ni sio jambo la kawaida, na pengine umekaa for those 3 months lakini hujaenda OC. Wengine wanaenda huko kuwekewa maji, na sisi hapa Earth wanatuambia tukunywe maji class 8 kwa siku, hatukunywi. Lakini sasa tukienda OC tunanunua na tunawekewa. Kwa hivyo sasa naamini kama kuna mtu ako na jambo la kuongeza kidogo ama uko na swali kabla hatujafunga, tusikufungie nje. Yes ndugu.
Asante sana. Wakati uliopita tulijifunza hii investigative judgment. Nilisikia Elder Ojala akisema investigative judgment inafanyiwa wafu, alafu ikikwisha inakuja sisi wa Kristo. Alafu akasema kuna ile tunaita shut door theory, ile watu wengi wanapenda kusema mlango wa rehema utafungwa. Leo tena nasikia mwingine anasema itafanyika during the millennium. O, tutakuwa tu tunaambiwa tu ni kwa nini huyu rafiki yako hayuko, ni kwa nini hivi na hivi. Sasa sijui msimamo, manake sijui kama hii theory ya hii mambo ya the shut door theory bado iko ama iko, sababu akina Ellen G. White waliuza vitu zao wakijua dunia itaisha 1844, na walikuwa wanaambia wenzao eti mlango wa rehema umefungwa. Sasa sijui mambo ya rehema bado iko. Alafu kurudishana nyuma kidogo kidogo tu, sijui the Day of Atonement, sijui the Day of Atonement ilikuwa wakati Yesu alikufa msalabani ama ilikuwa 1844 wakati dhambi zetu zilioshwa na damu ya Yesu, ilikuwa 1844 ama 31 AD?
Ningependa ndugu Olao, patia ndugu Olao hiyo mic eh? Patia Olao hiyo mic.
Ile ya millennium
Nashukuru sana. Naona kama kuna mahali labda hujaelewa vizuri na nahitaji uweze kuelewa vizuri. Kama mzee Ojala aliweza kusema ya kwamba hukumu ilianza kwa waliokufa, inamaanisha ya kwamba kila mmoja anapokufa rekodi yake inafanya nini?
Inafungwa.
Inafungwa. Hakuna tena sehemu yake ya toba. Kama alikufa akiwa upande wa mwovu, yeye atakuwa mtu wa nini? Wa kuweza kupata hukumu ya uovu.
Kwa mwovu
Na kama alikufa akiwa upande wa Mungu, yeye hukumu hajawekewa hukumu kwa sababu yeye ni mmoja na wale ambao wanaenda kurithi uzima milele. Kwa hivyo uchunguzi unaoendelea ni kwa wale ambao unaishi sasa.
wako hai.
Unapoishi wewe, sehemu yako ya mwisho unapangia kufunga kwa njia gani? Huenda ukufe kesho, huenda ukufe leo usiku. Unapokufa uko upande gani? Kitabu chako kinafungwa ukiwa upande gani? Basi hivi advocate anaendelea na hiyo kazi kule mbinguni, ya kwamba ukifa kwa upande wake, umetubu, unaendelea kutakasika kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu na sio wote wamekubali hiyo damu iwatakase. Na alikufa 31 AD kabla ya wewe uzaliwe, si ni kweli? Sasa ulipozaliwa, yale uliyozaliwa nayo, yale ambayo umeyafanya, je, umeyaona, umetubu, umekubali hiyo damu ikutakase? Ndio wakati ni sasa. Inapoendelea maisha yako, wewe uweze kujichunguza na kuangalia maisha yako. Kwa hivyo Yesu anapoendelea na hiyo huduma, anaendelea kwa sababu yako uliye hai, ambao unajua kuna advocate anayekuwakilisha. Maisha yako unaishi vipi? Unatengeneza njia zako vipi kwa sasa ulivyo uko hai? Walio hai alichunguzwa, aliangaliwa, kitabu chake kilifungwa akiwa upande gani, mambo yake kamilika. Basi tuende kwa millennium. Millennium ni wakati ambapo sisi wa Kristo ambao tumekubali, tumetakasika, tumekubali hiyo damu imetusafisha, tunapoingia kwenye ufalme pamoja na Kristo, basi kule tunaanza kuonyeshwa vitabu ya kwamba fulani hapatikani hapa kwa sababu ya hii na hii. Mungu wetu ni wa haki, ndio sababu hayuko hapa kwa sababu ya haya na haya. Malaika walioanguka ambao walishuka pamoja na Lucifer ambaye ni shetani, walianguka kwa njia gani? Matendo gani waliyofanya? Wanastahili kuweza kuhukumiwa? Hilo ni swala ambalo tutakuwa tunajibiwa wapi? Mbinguni, ili tuone Mungu wetu ambaye tunaye mtegemea akiwa mwenye haki kwa matendo yake. Kwa hivyo tunapozungumzia hukumu ya wale ambao walio hai, ni wewe ndugu yangu uliye hai sasa hivi. Maisha yako, je, unapoishi unajua kuna Yesu yuko mbele za Baba? Waebrania 7:25 ya kwamba yuko siku zote anafanya nini? Anatuombea. Wewe unatambua hilo? Anaomba kwa sababu gani? Je, unatambua hiyo dhamana, hiyo damu iliyomwagika? Basi hivyo ndivyo inachunguzwa. Na mwisho wako je, itaisha namna gani? Wacha nizungumzie mlango wa rehema. Mlango wa rehema, tunapozungumzia, wengi wanaweza kufikiria mlango wa rehema ni kwamba ulifungwa. Bado mlango wa rehema tunaozungumzia ni wakati wa Sunday National Day itakapoweza kutangazwa. Na inapotangazwa ni ya kwamba watakaopokea mafundisho, alikuwa ni msabato, anajua ukweli, lakini ameacha mafundisho ya ukweli, ameingiwa na ile mafundisho ya upotovu, amekubaliana nayo na anaendana na hiyo mafundisho. Huyo basi mlango wa rehema utafungwa kwake, kwa sababu hakuna nafasi ya kuweza kufikiria alikotoka. Yeye ameamua kwenda kwa njia ambayo isiyo nzuri. Kwa hivyo kwa huyo mtu yeye ataendelea kukaa na ataendelea kusherehekea katika matendo maovu. Na lakini kwa yule Mkristo mwaminifu, wakati mambo kama haya Sunday law yanapotokea, hatakubaliana na mafundisho potovu. Yeye atasimama imara kwenye ukweli, na atakapotembea kwenye ukweli kwake mlango wa rehema hujafungwa, kwa sababu utakaso umekamilika ndani yake. Yeye ni material ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hivyo mlango wa rehema utafunguliwa kwa wale wanaokubali mafundisho ya upotovu, na haswa nyakati hizo ambazo zitakazofika za elimu hiyo potovu kumea ndani ya Wakristo ambao wamelegea, hawajachukua uamuzi, hawajasimama. Hata wakisaidiwa ndani ya kanisa wanaona kana kwamba kanisa haliwapendi. Wakiambiwa hili ni jambo mbaya, wanaona kana kwamba hawasaidiwi. Kwa hivyo wanakuwa wapingamizi, Wanakuwa kupinga na kukataa, na hivi kwa kusaidiwa wanakosa kuwa na mwelekeo. Hivi sasa tunapozungumzia, tunahimizana kama Wakristo tusimame, watu wanaotazama Yesu akilia mbele za Baba kwa ajili yetu, tutambue hiyo damu inatakasa. Kwa sasa tutengeneze maisha yetu ili tuweze kuwa material ya wale wanaenda mbinguni. Bwana atubariki sana.
Asante Pastor Olao. Umeweka sawa hapo, hatuongezi kitu ama hatutoi kitu hapo. Tusimame tuombe. Asante Papa Mungu kwa kutuwezesha katika hii kipindi ya hukumu. Masaa yetu imefika, imeisha. Tunakaribisha ile kipindi kinaingia ya earth. Wale watahudumu Papa na wakabidhi mkononi mwako, watuongoze katika hii kipindi, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Health Department, Elder Muholo, karibu with your team. Chorister, unapojiandaa.
Tufungue wimbo namba 72. Tutajenga juu ya mwamba, sing. Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kale. Tumaini lake litadumu, tumaini la wokovu. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Good afternoon.
It's a good time. Again, we want to enter into a health program. And before we do anything, we'll start with a word of prayer. I'll request Sister Grace, you can lead a prayer.
Tunaomba. Mungu mwema, mtakatifu, ishie milele, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa jinsi umekuwa mwema kwetu. Umetulisha chakula cha kiroho hapo asubuhi, cha kimwili hapo lunchtime. Na wakati huu pia Baba wa mbinguni, tunanyenyekea miguuni pako, tukiomba uweze kuendelea kutulisha chakula cha kiroho tunapoenda kujadiliana juu ya afya zetu. Baba wa mbinguni, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, yale ambayo tutayanena yaweze kutoka kwako na yaweze kuwa ni ya kweli. Hebu mapenzi yako yaweze kutendeka katika kipindi hiki. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Thank you very much for that wonderful prayer. Viewers in the church and at home, we want to take this moment to introduce ourselves. The one seated in front of you, we have three colleague panel members, and I will want to give them a chance, each and everyone to say his name and greet you. To the farthest right hand, I can start with.
Good afternoon once more. My name is Grace Onkoba. Karibuni.
Next.
Hello, hello. Okay, kwa jina ni Clarence na ni mmoja wa council member wa health. Karibuni katika kipindi hiki. Asante.
Yeah, good afternoon. Yeah, my name is Alex Muhoro, mmoja wa Health Council. Karibuni sana.
Yeah, to myself, I'm also YUSUF NGAO, one of the council members of Health Department. Thank you very much, members, for that wonderful introduction. I want to introduce to you what we want to discuss today. We want to discuss a word. A word is a word, but it's an acronym. It's called celebrations. Celebrations. This is a word that has 12 letters, and each and every letter has a meaning in our life or in health, as Christians, as ordinary person. This word came, as you know, Seventh-day Adventists has been living on trying to live on a healthy living. And as we heard from the morning preacher, the Ellen G. White was given a vision of healthy living. And I think the first writing that he made was an acronym of letters, 8 letters. That is a new start. And this has been guiding the member of the church from a long period of time. The church has explored more and found it's necessary to add 4 more letters. And today we are going to be privileged to learn these letters. What do they stand for, each and every one? The panel in front of you are going to explore with you and to give us the highlights on each and every letter so that we can know what do they stand for and what do they mean to our life as Christians. From that point, I just want to go direct. We are going to go a little bit faster because of time. I want us to go direct to the first letter, We stated celebrations. You can just write it like that. The first letter is, I just want to introduce Sister Grace. Would you kindly tell the viewers what this letter S means and what it stands as Christians? Thank you.
Thank you so much. Just before I go to letter C and what it stands for. This is the book that my director is talking about. It's called Celebrations, Living Life to the Fullest. It's a book, the celebration acronym is an improvement of New Start. So it's not anything new. It's just an improvement of New Start. So this book, I don't know how long it has been there, but the General Conference has seen it right and has instructed that every church should have this book, Celebrations, because it guides our health. We have it in this church, and you have it in the department, and you are free to borrow it as long as you are faithful to bring it back. It's a very important book. So, see, the first C in the name Celebration stands for choices. Choices. And as we all know, the choices that we make determine the kind of life that we lead. You make good choices, you live good life. You make bad choices, you lead bad life. So we come to church and learn many things. Things that help us to grow spiritually and things that help us to remain healthy. When we come to church and learn these things, nobody forces you to go and implement them. We will come and be told that it's God says that we should keep the Sabbath holy. But nobody follows you what you do on Sabbath. If you don't come to church, or if you decide not to come to church, nobody will take you to court, nobody will do anything. The same thing will come and be taught maybe like sugar is bad for our health. Nobody will come and throw the sugar that you have in your shelf from the house so that you don't drink it. It is you to make a choice. When God created Adam and Eve and put them in the Garden of Eden, he gave them the freedom of choice. So they were told, 1, 2, 3, you can eat. This you don't eat. And then he left them, and they made a choice. They chose to disobey God, and we know the consequences. We are here struggling now to go back to God because of the wrong choices that Adam and Eve made. The same thing with our health. We will make wrong choices and end up with bad health, and God is merciful. We'll still go back and ask for cure, and God sometimes will heal us. Sometimes we live with the consequences of our choices until we die. Not just on health, on many other aspects of life. The kind of occupation you choose to do, your choice of career will determine many things in your life, including your spiritual life. So C stands for choices.
Thank you very much, Sister Grace. Choices has consequences. The choice is yours. The freedom of choice God gave you. You choose what you want to do. But remember, every choice has a consequence. Elder Mangera, would you want to tell the congregation about letter E? Kindly. The first letter E, there are two E's.
Thank you.
Eh?
Thank you, our director, for this program. Before I also speak about the E exercise, ningependa kujua kama tunakumbuka ile ambayo tulikuwa tunajua New Start. I know we have heard of New Start. We have celebrations. They are hand in hand to remind us about the health principles. So N, okay, New Start had 8 letters. So N ilikuwa inasimamia nini? Nutrition, and then E was exercise. So hata hapa it's still the second in both the letters, eh? Exercise. And then W, water, okay.
Water.
And then S,
Sunlight.
wengine wanasema sunshine, wengine wanasema sunlight. You know, there is a difference between sunshine and sunlight. You know, light is a form of energy. Anyway, hiyo tusiende deep sana. Sun, light.
Sunshine. Wacha tumie moja yao. Ama the sun, to be on the safe side. And then the next letter ni gani?
T.
T. T was temperance, kiasi. And then new star.
Yeah.
R. R for sio apple, R for air, okay.
Air.
And then
R.
R, R for rest.
Rest.
And then trust in God.
Trust in God.
New start. Now we have celebrations.
Celebration.
Now the second one is exercise. And exercise kwa ufupi inasaidia both the body and the brain. Usually we think exercise ni ya mwili peke yake, where you exercise and then you have bulky muscles and you're fit. But exercise inasaidia mpaka the brain. It helps the brain also. There are three types of exercises. All exercises are categorized into three. Ya kwanza ni flexibility exercises. Ya pili ni aerobic exercises. The third one is resistance exercises. Okay? So flexibility exercises are the ones that help us to flex our muscles zikuwe relaxed. Okay, all muscles. Aerobic exercises are the ones that we do until our heart starts to race faster than normal to allow the circulation of the body fluids ikuwe normal. Okay, I've talked about body fluids because also our lymphatic system, we have the blood circulation and lymphatic system. So lymphatic system entirely depends on your movement because it does not have a heart which pumps. Eh? So aerobics inasaidia circulation of fluids in your body. And then resistance exercises are the ones that you increase gradually until they become difficult. Okay? Kwa mfano, if you are lifting weights, for example, you lift 10 kilograms. Kesho unafanya 12. The next week unafanya 15 until you reach your peak. Those are especially for performance and athletes. Those are the three types of exercises we have. So you can select the one which is best for you. Usiende tu kwa gym na hauhitaji. You know, exercise is specific for a specific age group. Kuna mwaka unafika, you need a specific type of exercise. Now I finish by talking about the three main benefits of exercise to the brain. Najua unajua ya muscle. Although kuna moja hamjui, I'm very sure hamjui. Do you know that you have two hearts in the body? Sijui kama kuna mtu anajua. You have two hearts in the body. Heart in quotes, eh? You have the one tunajua ambayo iko kwa kifua ambayo ina pump damu, okay? And then in your legs, your thighs, there are a set of powerful muscles. Actually, it also contains the largest bone of your body. Now, the blood vessels in our bodies zinapatikana between the muscle and the bone, in between there. So when you walk frequently, the blood that goes back to the heart through the veins inasaidiwa na your muscles, because when you walk, your muscles zinafanya nini? Zinasonga. If you walk from here to Mtindwa, si mguu itafanya fanya hivi tu. So ikiendelea kufanya hivi, also the muscles contract and relax, assisting the blood to move from your feet back to your heart. Tuko pamoja mpaka hapo? Sioni heart ingine. It's only that it is not shaped round. But it assists your blood move. Otherwise, that's why you find as age goes by, people start having swollen feet, sijui nini, mashida zingine. God has given us free medicine, free therapy. Ni vile hatufanye nini? Hatutumii. Anyway, sitaki kuongea sana. So the three benefits of exercise to the brain as I finish, director. Nikiongea sana unikatishe. One, exercise supplies nutrients to your brain. Your brain is the largest consumer of nutrients and oxygen from in your body. Okay? Do you know if you don't supply nutrients to your nerve, to a neuron cell, for around 15 minutes, it will die. So brain yako inatumia mingi sana. So when you exercise, your blood circulates efficiently to your brain. Inaipea ile nguvu ambayo inafanya nini? Inahitaji. Number two, exercise improves your memory. There is a molecule, I won't go to so much details. Kuna molecule ambayo inatolewa kwa brain when you exercise. It's called BDNF. You can go and look at that up. That molecule is very important in memory and cognition. That is why, jiulize hii swali. Watoto wadogo na sisi watu wakubwa, si ndio? Who does more exercise? Watoto. I have some in my house na they run. Mimi nikikimbia hivyo I think nita collapse after 1 hour. They run throughout. Wakimaliza tu chakula hivi, hawakai huku juu chini huku. Hebu jaribu kimbia hivyo uone kama utamaliza hata dakika 2. They run a lot. And if you know very keenly, the memories that you remember sana ni za wakati gani?
Come, Thank you.
Childhood memories. Are you seeing that thing? Because when you exercise, there is a molecule that is produced which is used to form new neural connections for memory.
Maybe, Yes, thank you.
Okay? Alafu ya mwisho, because ya muda, exercise helps you to reduce stress.
Okay. Thank you.
Kwa hivyo ukifanya exercise, there are some hormones which are produced. They are called feel good hormones, endorphins, ambazo zinakusaidia ukiexercise you reduce your stress levels. Thank you.
Thank you very much. That is a elaborative explanation of exercise. In fact, it's very true. Adam was stressless, was stress-free in the Garden of Eden because he was given a work to do and he was able to build his faculty, mental faculty. Let me just tell you, maybe research is still on, but you'll find that this all mental illness that we are rising to date is associated with lack of occupational, that which can give you exercise. Sio hii exercise ya kukimbia kwa barabara, hapana, ile ya kwenda shambani. Natural phenomenons, natural, they actually have medicinal to your brain. Thank you very much, Elder, for that elaborative. Okay, let's go to letter E, the other E. I would want to invite Elder Muhoro, Elder Muhoro to give us insight on this. Thank you.
Thank you. Thank you very much. I think letter L stand for the liquid, and another one for liquid is water, isn't it? Maji, eh? And as we know, our body are built up of water. Without water, it's very hard to survive. In fact, research indicates that 70% of your weight is water. 70% of your weight is water. And water is very important. We will look at the way we use water, either internally or externally, which are the benefit of the water. Mungu alikuwa na kusudi kubwa kwa mwanadamu anapotumia maji. Na kila kitu ambao unaona katika dunia hii, kama si maji hakuna uhai. Nakumbuka ukiwa shule, hata mimi nikiwa shule, walimu walikuwa wanasema maji ni nini? Ni uhai. And so research indicates that men and women have different way of water, and this includes that men, they accumulate almost 50 liters of water. Hiyo ni research imefanywa, and the women accumulate 40 liters of water. Now, the benefit of water are many, many internally. Once you take the water, you supplement your body with enough fluid. Even the way I'm talking now, your sauti unasikia ni maji. If you divine it very well, it's water. So water play a big role when it comes to body function. Without water, for sure, you cannot survive. And the other internal organs are dead. They cannot function without water. So water play a big role. And it's very important to ask ourselves which water, ni maji gani ambayo inafaa tuitumie, because not water is water. Because for example, hapa niko na maji, chlorinated water, and then kuna maji ambayo tunatoa kwa mto, si ni kweli? Which one is the best water to drink? Tutaendelea kuona tuone ni kwa nini ama ni maji gani ambayo inatusaidia.
Jambo la kwanza, maji inafaa ambao unafaa kutumia kwa mtu yoyote ambayo tunasema kwamba at least you should use at least 6 to 8 glasses a day. 6 to 8 glasses a day, but this is subject to the activity you are doing daily, subject to the activity you are doing, because mtu ambaye anajenga mjengo na mtu ambaye amekaa kwa ofisi ameketi, whether the consumption of water may not be the same depending with the activity and the utilization of the water in the body. However, the maximum or minimum should be at least 6 to 8 glasses a day. That alone will assist your body to function very well and also to eliminate some blood impurities which are unnecessary in your body, because unajua kwamba maji, usipokunywa maji mwili kuna